Mkoa wa Manyara unatajwa kushika nafasi ya pili katika matukio mengi ya ukatili wa kijinsia, ambapo katika Baraza la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Manyara wamepaza sauti zao kukemea matukio haya. Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Manyara Fatma Hassan anasema ni muda wa kumrudia Mwenyezi Mungu kumwomba aweze kuiokoa jamii na janga hili.
Wote mnajua Ufana kata ya nini? Ile kata ile kijiji inaitwaje? Saidoda. Nimeenda juzi nimeongea na wamama kule, wakati nimeenda kwenye ziara nilikuwa nikiongea na wamama tu kule, nimegundua vitu vibaya mno. Yule mtoto amefia kwenye ziwa na mama yake. Hivi kazi ya polisi ni kutuchunga sisi kila kitu? Hao polisi wanafanya kazi nyingine? Yaani kila siku kuna matukio tu kwenye wilaya zetu. Jamani, tumuombe na Mungu sasa, tumrudie Mungu. Mtatandika kanga hapa leo, tumtolee sadaka yule mtoto aweze kupata maziwa, na ukitoa Mungu atakurudishia. Kina mama tuko pamoja? Jamani, tumchangie yule mtoto aendelee kulelewa. Tena analelewa na bibi ambaye, naomba madiwani, ukiangalia kama kuna namna ya kumpeleka yule mtoto kwa watoto yatima, mtengeneze huo utaratibu. Lakini wapongeze madiwani, madiwani wa tarafa ya Bashnet, hebu simameni, niwapongezeni sana. Wameenda kuhangaika na wale watoto ambao wameachwa na baba yao na mama yao wamefariki, wamewapeleka shule na wamewaombea shule. Sasa wanataka pale uniform. Nani awasaidie wale watoto? Si akina mama? CCM oye! Tutatoa kile ambacho Mungu ametujalia, ambaye amekuingia kwenye moyo wako kwamba umetoa sadaka yako, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuongezea maradufu. Kamati nimewapa mbinu madiwani wa Babati vijijini, na nina imani kwamba mtafanikiwa, na hiyo mbinu ikatumika maeneo yote. Mheshimiwa Katibu wa CCM wa mkoa, tunakuomba utusaidie, na makatibu wa CCM wa wilaya wakatusaidia. Madiwani viti maalum nao ni madiwani kama madiwani wengine.
Kwa upande mwingine, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara Regina Ndege anasema.
Mkoa wetu linatutesa sana, si kwa wilaya ya Babati, si kwa Simanjiro, si kwa Kiteto, ni mkoa mzima. Haya mambo ya ukatili wa kijinsia mengine hayasemwi, yapo kwenye maeneo yetu, na wapo wamama wanafanyiwa ukatili, wapo watoto wanafanyiwa ukatili. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chako hiki cha leo kitoe tamko, kitoe tamko kama UWT tumekataa, tumekataa na tunaendelea kukemea watu wote wanaohusika na ukatili wa jinsia wachukuliwe hatua na waache mara moja. Wapo watoto wananyanyasika, hawawezi kujitetea, lakini mambo haya yanafanyika katika maeneo yetu. Mimi naomba tutoe tamko hapa, tulikatae kwa ujumla, lakini sisi kama viongozi kule kwenye maeneo yetu tushikamane, tuone namna gani ya kutokomeza, tutoke kwenye aibu. Nimetembea huko wilayani, kila mara nimeendelea kusema hii ajenda na sitaiacha mpaka tutakapotoka namba 2. Si sifa nzuri, si sifa nzuri hata kidogo. Yaani unatembea unaambiwa wewe si wa Manyara, si ndio mkoa wa kikatili? Hebu niambie unajisikiaje? Ni sifa mbaya kwa sisi viongozi ambapo unakutana na kauli za namna hiyo. Tuikatae na tunaweza tukiamua.